Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba bunge la 13 nchini litazinduliwa rasmi hapo kesho, wabunge wateule watakapoapishwa katika mabunge yote mawili, kisha baadaye wawachague maspika na manaibu wao. Mbali na shughuli ya kuapishwa kwa bunge la 13, historia pia vilevile itaandikwa kutokana na ukweli kwamba Serah Kioko atakuwa ni mwanamke wa kwanza kuwalipisha kiapo wabunge wateule na pia kusimamia uchaguzi wa spika, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Duncan Khaemba.
Matayarisho ya kuapishwa kwa bunge la 13 yamekamilika kwa wabunge wateule wa bunge la taifa na la seneti, na baada tu ya kulishwa viapo, wajumbe sasa wataendesha kibarua chao cha kwanza ambapo kitakuwa kuwachagua maspika na manaibu wao. Katika bunge la taifa, wawaniaji 37 wamechukua fomu za kutuma maombi kuwania kiti cha spika, akiwemo barobaro wa miaka 24 Gideon Cheruiyot kutoka Bomet, huku wanaolenga kiti cha naibu spika wakiwa ni 7. Katika bunge la seneti, wawaniaji 41 wanawinda kiti cha spika. Hii leo maseneta wateule walishiriki shughuli za kufahamishwa mawili matatu kabla ya kikao cha kesho. Lakini huku pilka pilka na mikakati ya mirengo husika ikiendelea kuhusu uchaguzi wa maspika, mwanamke mmoja atakuwa anaandikisha historia pia. Kaimu karani wa bunge la taifa Serah Kioko atakuwa mwanamke wa kwanza nchini kuliapisha bunge hilo na pia kusimamia uchaguzi wa spika ambaye ndiye mwenyekiti wa tume ya huduma za bungeni. Shughuli ya aina yake ambayo wakati mwingine hukumbwa na sarakasi chungu nzima.
I'm really looking forward and trusting that we will just have a smooth swearing in and election of speaker process. It is the first time I'm doing it as a clerk, but I have participated in the process at lower levels because I've been a clerk assistant for many years.
Hii siyo historia ya kwanza atakuwa akiandikisha.
I was the first director for Legislative and Procedural Services, the first woman director for Legislative and Procedural Services in the Senate, and there has not been another, even as we talk. I have also been the first woman deputy clerk in the National Assembly, not in the Senate, the National Assembly.
Kioko pamoja na naibu mkurugenzi wa kamati za seneti ndio wanawake wa kwanza pia kuketi ndani ya bunge mwaka 1999 katika bunge lililojaa mibabe wa siasa waliokuwa bungeni tangu enzi za Kenya kujipatia uhuru.
Got our uniform and we were a bit hesitant to go to the chamber. We didn't know how to do it because chamber was predominantly gentlemen, serious men.
Shughuli ya kuapisha wabunge itaanza mida ya saa 3 asubuhi na kufuatiwa na uchaguzi wa spika atakayeapishwa kwanza kabla ya kushika hatamu na kusimamia uchaguzi wa naibu wake. Duncan Khaemba, NTV.